Shalom na kusalimu katika jina la Yesu. Nimekuja mbele zako kukukaribisha kwenye maombi ya siku 100 na masaa 100 popote pale ulipo duniani. Tutakuwa na maombi ya siku 100 na masaa 100. Neno la Mungu inasema Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hamkukesha nami hata saa moja. Kuonyesha kwamba moja ya viwango vya maombi ni kuanzia saa moja. Ndio maana Yesu akasema hamkukesha nami hata saa moja. Lakini pia Yesu akawaambia wanafunzi wake, ombeni msije mkaingia majaribuni. Kuna jambo ambalo Yesu anajaribu kutufundisha kwamba kumbe majaribu mengi ambayo tunayapitia ni kwa sababu hatuombi. Wanadamu wengi leo utaona mambo mengi tunayapitia, changamoto mbalimbali, tunafikiri ni sehemu ya maisha, lakini kumbe ni kwa sababu sio waombaji. Ukiangalia moja ya maombi kwenye sala ya Yesu, anasema usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Kuonyesha kwamba hata Bwana Yesu alikuwa anaomba mara kwa mara Mungu asimuingize kwenye majaribu. Na ukitaka kujua majaribu ni nini, hebu msome mtumishi wa Mungu Ayubu. Maana Ayubu ndiyo mtu pekee ambaye Mungu aliruhusu ajaribiwe kwa viwango vya juu ili wanadamu wajue maana ya majaribu. Sasa ukimwangalia Ayubu alivyojaribiwa, utagundua mpaka leo na sisi tunajaribiwa. Japo hatujamfikia Ayubu, lakini tunajaribiwa. Alifiwa na watoto. Wangapi leo wanafiwa? Unafikiri ni maisha, kumbe unajaribiwa. Alinyang'anywa mali. Tunafikiri labda ni maisha, kumbe alijaribiwa. Mke wake akamgeuka, akaanza kumzungumza vibaya, anamshauri amsaliti Mungu ili afe, lakini kumbe anajaribiwa. Lakini akaanza kuumwa kuanzia kichwani mpaka miguuni, lakini kumbe anajaribiwa. Sasa swali linakuja, wangapi ambao leo wanaumwa, wanafiwa, wananyang'anywa mali, wanatukanwa, wanasemwa, wanafikiri ni sehemu ya maisha, lakini kumbe wamo kwenye majaribu. Na ni kwa nini wamo kwenye majaribu? Kwa sababu hawaombi. Anasema kesheni muombe ili msije mkaingia majaribuni. Kumbe tukifanya maombi ni sehemu ya maisha yetu, kuna mambo mengi tutayaepuka kwenye maisha yetu. Ukifuatilia kwenye maisha utagundua kwamba asilimia kubwa ya watu ambao wanapitia changamoto nyingi sio waombaji. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa rehema, anaweza kuturehemu. Simaanishi kwamba huwezi kujaribiwa kama unaomba, lakini namaanisha kwamba mambo mengi utayaepuka ukiwa unaomba. Sasa nataka nikwambie ndugu yangu, Biblia inasema kitu kimoja. Inasema hivi, hampewi kwa sababu mnaomba vibaya. Kuna makosa mawili ambayo watu wanayafanya. Kosa la kwanza, hawaombi. Na kosa la pili, wanaoomba wanaomba vibaya. Yote haya yanaleta majibu sifuri, kwa sababu hauwezi kupata majibu ukiomba vibaya, na huwezi kupata majibu bila kuomba. Ndio maana maandiko yanasema kila aombaye hupewa. Kwa hiyo kwa nini leo watu hawapewi? Kwa sababu hawajaomba. Yesu anasema ombeni ili furaha yenu iwe timilifu. Maana kuna mambo tunatamani yatokee kwenye maisha yetu, lakini hatuwezi kuyapata kama hatujaomba. Kuna vitu ukivipata utafurahi, lakini ili furaha yako itimilike. Sio kwamba wanadamu hawafurahi, wanafurahi lakini kwa viwango vya chini sana. Unapata kidogo tu furaha, baadaye ni huzuni na uchungu, kwa sababu sio muombaji. Anasema ombeni ili furaha yenu iwe timilifu. Kumbe ili uweze kufurahi kwa viwango vya ukamilifu inabidi kuomba. Kwa hiyo maombi yana faida kubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu akiwa duniani. Lakini shetani anapambana usiku na mchana tusimuombe Mungu. Yuko tayari akuruhusu wewe unaomba nyumba kwa nyumba, wewe unaomba unapiga simu mchana na usiku kwa watu, lakini usimuombe Mungu. Ndio maana watu wengi leo sio kwamba waombi, wanaomba, lakini wanawaomba watu, hawamuombi Mungu. Wako tayari kuomba kazi, anaandika mpaka barua ili apate kazi, lakini yuko Mungu anayemiliki kila kitu, hamuombi. Ndio maana nimekuja kwako ndugu yangu kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Tutakuwa na maombi ya siku 100 ya kumwomba Mungu. Wewe unayesumbuliwa na mambo mbalimbali kwenye maisha yako, hayo majaribu yanayokusumbua ni magonjwa, ni mateso, ni shida, ninaamini katika siku hizi 100 kuna kitu Mungu atafanya. Na haya maombi yanafanyika popote pale ulipo duniani. Sio lazima uwepo hapa tulipo. Mungu anasikia popote pale ambako mwanadamu yupo. Cha msingi ni kuungana pamoja na sisi kuomba. Kwa hiyo tutakutumia mwongozo ili upate nafasi na wewe ya kuomba angalau lisali moja. Lakini pia tutakuwa na maombi ya jumla ya kuwaombea watu wote ambao wana changamoto mbalimbali.
Na shida mbalimbali. Kwa utapewa nafasi ya kutuma maombi yako ili tukuombee katika siku hizi 100. Utaona Mungu anachokitenda kwenye maisha yako. Kwa hiyo kama uko tayari kuungana na sisi kwenye maombi haya ya siku 100 na masaa 100, hebu tuma message kwenye namba 0755 03 03 09, andika niunge, au kwenye namba 0655 29 98 53, andika neno niunge, nasi tutakuunganisha kuwa miongoni mwa waombaji wa siku 100 na masaa 100. Na maombi haya yatakuwa ni ya aina mbili. Ziko siku tutaomba kawaida na ziko siku tutafunga. Tumlingane Bwana. Ukifanya maombi ni sehemu ya maisha yako, maisha yako yatabadilika. Maana Mungu sikio lake si zito hata sisikie, wala mkono wake si mfupi hata usiokoe. Kwa nini hatuokolewi? Kwa nini hatusikilizwi? Kwa sababu sio waombaji. Ukijifunza kuomba utaona Mungu anachokitenda kwenye maisha yako. Kwa hiyo ungana sisi kwenye maombi ya siku 100 masaa 100. Mungu akubariki sana. Majina yangu naitwa Mtumishi Azaria Kasunga, napatikana Dar es Salaam. God bless you. Amen.